Ni miaka 5 sasa ya historia mbaya isiyofutika kwenye maisha ya mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania, Tundu Lissu, ambaye alipigwa risasi na watu wasiojulikana huko jijini Dodoma wakati akitoka bungeni kuelekea nyumbani kwake majira ya mchana. Lissu ambaye wakati huo alikuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki alishambuliwa kwa risasi Septemba 7 mwaka 2017, hali iliyozua sintofahamu ndani na nje ya nchi. Tukio hili kila mmoja lilipokea katika mazingira tofauti, huku wengine wakihisi kuwa ni habari za uzushi.
Miaka 5 iliyopita nilikiwa jijini Mwanza, nilipokea hizi taarifa za kushambuliwa kwa Tundu Lissu, mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa kweli nilizipokea kwa mshtuko, na mshtuko uliopokea ni kutokana na ile kauli ambayo ilikuwa imetolewa na rais akiwa bungeni, na baada ya kutokea ile tukio, kwa kweli nilipokea kwa mshtuko sana.
Tukio hili la kusikitisha, nilikuwa niko hapa Dar es Salaam, nilipata mshtuko mkubwa sana. Niliumia sana sana, sijawahi kuumia kiasi hicho. Kwanza sio tu kwa sababu Tundu Lissu ni kiongozi wetu au ni kijana wetu, mtetezi wa watu wetu, watu wengi wenye shida mbalimbali za kisheria, wengine amekuwa akiwasaidia bila hata malipo. Ukweli niliumia sana.
Hadi sasa hakuna mshukiwa aliyekamatwa na polisi nchini Tanzania licha ya wito wa haki dhidi ya Lissu kutolewa. Bado raia hawana imani iwapo haki dhidi ya Lissu itapatikana.
Siamini kwamba kuna haki inaweza ikapatikana kwa sababu tukio zima la yule mheshimiwa lilitokea akiwa ndani ya eneo la bunge, na kama tukio lilitokea ndani ya eneo la bunge, nilitegemea aliyekuwa kiongozi mkuu wa muhimili wa bunge, Mheshimiwa Job Ndugai angelishughulikia, angelifuatilia ile swala pamoja au kusaidia muhimili mwingine wa chombo cha serikali kama serikali, ili sasa kulipushi ili wapate msaada zaidi kwa ajili ya kujua nani aliyemzuru Tundu Lissu. Lakini cha kushangaza, upande wa bunge pamoja na mkuu wa bunge kipindi hicho Job Ndugai akawa hawashughulishi chochote kuhusiana na namna watakavyopata wale wahalifu waliofanya ile tukio.
Haki haiwezi kupatikana kwa sababu ishacheleweshwa. Miaka 5 ni mingi. Kama serikali ingekuwa na nia ya kuweza kulifanyia kazi ingekuwa ishalifanyia. Sasa ukijaribu kuangalia miaka 5 na aliyepigwa risasi ama shambuliwa ni mtu mashuhuri na alishambuliwa kwenye viunga vya makazi yake, makazi yanayolindwa ambayo yanazungukwa na mawaziri mbalimbali, wabunge mbalimbali, na kama mlivyowahi kusikia hata kutoka kwa watu mbalimbali kwamba kwa nyumbani kwa Tundu Lissu kulikuwa na kamera zikaondolewa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapakuwa na nia na hakuna nia ya serikali ya kuweza kuchunguza swala hilo. Sasa ni jambo ambalo linasikitisha. Miaka 5 wamejaribu kufanya hivyo, lakini mimi ninachofahamu ni kwamba siku moja katika utawala wowote utakuja useme huo ukweli, ni nani aliwatuma, kwa nini walifanya na kina nani walitekeleza hayo mashambulizi. Lakini pia kwenye hili la Tundu Lissu tunaweza tukaona ni kwamba kama Tundu Lissu mtu mashuhuri alifanyiwa hivyo ya kutokea, Watanzania wangapi ama watu wangapi wanafanyia hayo mambo, wale ambao tunaona wanakotwa kwenye mifuko, uchunguzi haufanyiki. Kwa hiyo kuna watu wengi haki zao zinapotea. Kama mtu mashuhuri uchunguzi haujafanyika, kwa watu wengine inakuwaje? Kwa hiyo ni kitendawili ambacho bado hakijapata majibu.
Sehemu ambayo jaribio la kutaka kuondoa maisha yake limefanyika Area C Dodoma, mahali ambapo ndio penye usalama, jicho la usalama liko pale. Kuna walinzi kwenye geti, kuna CCTV penye geti, kuna CCTV kwenye nyumba walizokuwa nakaa, alafu geti liko wazi. Alafu eti Tundu Lissu wale walikuwa naona wanamfuata nyuma, wamefika mpaka pale mwisho anapofika Area C, wakaanza kuteremka watu wawili na kuanza kumfyatulia marisasi. Hii, kwenye usalama wote. Baada ya hapo hakuna taarifa zozote zinazoleta kwamba waliohusika ni hawa. Kwa nini wale askari walinzi wa mlangoni walikuwa wapi na ni wapo wameajiriwa na serikali yetu, hela zetu za kodi? Wanaohusika mbona hawajawahoji hawa? CCTV mbona hawajatuonyesha kwenye ma TV kwamba hawa hata hiyo gari inakwenda wapi? Ukweli mimi hiki sitaki maneno ya kupapasa papasa.
Kwa sasa Lissu anaishi Ubelgiji ambako ndipo anapoendelea kupatiwa matibabu ya majeraha ya risasi aliyonayo. Mamlaka nchini Tanzania hazijasema chochote kuhusu kesi ya Lissu dhidi ya waliomshambulia. Lissu alipigwa risasi takribani 16 na hadi sasa amefanyiwa operation 25. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.